Bomba la mafuta linalojengwa kutoka Uganda sio bomba la mafuta la kwanza nchini Tanzania. Tayari kuanzia miaka ya 70 kumekuwa na bomba la mafuta Dar es Salaam kuelekea Zambia. Hilo bomba limefanya kazi kwa miaka mingi na kwa manufaa ya nchi ya Zambia, na hatukuwa tumekutana na migogoro iliyotokana na bomba hilo. Jambo la pili, inapokuwepo bomba la mafuta linahusu rasilimali za asili zinazopatikana katika nchi zetu, yaani machimbo ya mafuta, machimbo ya petroleum. Machimbo haya yanahitaji kudhibitiwa vizuri kusudi kuepusha wananchi na migogoro au balaa ambazo zinaepukika. Hapa niende West Africa, nchi ya Nigeria ambayo inachimba na kuuza mafuta, lakini kule unakuta kwamba kuna mivutano mingi kwa sababu utekelezaji wa mradi wa uchimbaji wa mafuta hauzingatii usitawi wa wote na pia hauzingatii umuhimu wa kutunza mazingira. Nilivyosema hapo awali, sijaona uharibifu wa mazingira kuhusiana na bomba lililokuwepo la mafuta la Tanzania Zambia, na ni tumaini langu kwamba mradi huu wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga utafanywa kwa uangalifu na utaratibu ambao unazingatia usalama wa nchi, usalama wa mazingira, lakini manufaa ya wananchi wengi. Sababu mpaka sasa ya kutoridhika.
Baba Askofu, na swali.
Karibu.
Mbali na kwamba hadi sasa hivi bado ndo unaanza kwenye utekelezaji, lakini kumekuwa na jumuiya nyingi za kimataifa zikienda kinyume na utekelezaji wa mradi, na eneo kubwa wakiendelea kusisitiza kwamba ni sababu za kimazingira. Wewe hili unalionaje, Baba Askofu?
Nina wasiwasi kwamba hizo sababu zinazotolewa zisiwe za msingi, kwa sababu sio nchi ya kwanza ambayo inahusiana au inahusika na masuala ya uvunaji na ufaidiji wa mafuta. Ninachelea kwamba wale ambao wana ushutumu mradi huo watakuwa na interest zao ambazo zinaenda zaidi kule ambako mpaka sasa wamejikita katika uvunaji wa rasilimali zinazofanana na hizo.